Naam, karibu sana Franziska Fay. Utajitambulisha baadaye. Karibu katika mazungumzo yetu haya. Tutazungumzia zaidi swala ambalo linazungumzwa sasa hivi duniani, hasa kilichotokea Marekani, lakini tutazungumza kwa ujumla wake. Lakini kwanza tuambie, we ni doctor, ni PhD holder, na unazungumza Kiswahili. Labda kwa ufupi kabisa tuambie elimu yako, halafu tutazungumzia.
Asante Salim. Mi naitwa Franziska Fay. Nina PhD ya SOAS, School of Oriental and African Studies, pale London kwa nimechukua ya anthropolojia, na utafiti wangu imetaja mambo ya watoto na vijana zaidi kwa sehemu ya Zanzibar. Ndio maana nimeishi Zanzibar kwa muda mrefu na pia kusoma Kiswahili kwa miaka mingi. Ndo mpaka sasa hivi mie raia wa Ujerumani, na sasa hivi nimerudi Ujerumani, nipo Ujerumani, nafanya kazi hapa chuo kikuu, nasomesha anthropolojia hapa. Nipo mjini Frankfurt.
Sawa. Sasa nashukuru sana kwa muda wako na kuweza kuzungumzia swala hili ambalo naweza kusema ni lina uzito wake wenyewe, lakini niliamua kuzungumza na wewe kwa sababu kwanza unazungumza lugha yetu, halafu kingine ni kuwa umeishi katika maeneo mawili. Wewe ni mzungu, umezaliwa Ujerumani na ukaona labda kwa upande wako mnapokuzwa, na umeenda kwa Afrika na kuona utamaduni wa Kiafrika na kuishi na watu weusi. Kwa hiyo ndio maana nikaamua kuzungumza na wewe, lakini labda kwa kuanza tu, unapoona picha hizi tunazitizama kutoka Marekani, unahisi vipi?
Yeah, nahisi vipi? Nasikitika sana na pia nimeshindwa kidogo kujua nifanye nini, nijisikie kivipi, niseme nini, niwaunge watu mkono kivipi. Hivyo ni kama shock kusema kwa jumla, lakini pia tena sio shock kwa sababu si mara ya kwanza ya kuona picha hizi kutoka Marekani. Tumeshaona picha hizi kwa mara nyingi miaka na haswa miezi hivi karibuni. Hivyo nimeshindwa kidogo na kujua nijihisi vipi kusema kweli.
Naam, zinasikitisha sana, lakini unajua watu wanashindwa kujua kwa mtazamo wa mzungu kama wewe, labda kwa ujumla na hapa nataka niwe wazi kabisa, si kwamba nataka kuhukumu mtu yeyote, lakini malezi ya wazungu wanapokuwa wanatizama vipi wa Afrika na wanafundishwa nini kuhusiana na watu weusi?
Nafikiri hapa unataja kwa sehemu ambayo ina umuhimu kubwa ikiwa tunataka kufikiri kuhusu vipi tunaweza kupinga inayotokea. Na hii ni swala la elimu, kwa sababu tukiwaangalia watoto na vijana ndo ninavyofanya kazi kuhusu nao, swala la elimu ni kubwa sana. Na hapa Ujerumani kwa mie nilivolelewa hapa, nilivyoenda skuli hapa, nilivyosoma nasomeshwa hapa, naweza kusema bila shaka hii sehemu ya kujua kuhusu historia ya dunia ya watu weusi na kuishi pamoja na watu wazungu haimo katika mitaala ya skuli haswa na chuo kikuu na vyuo vikuu vya kutosha. Ndo hapa lazima tuanze hapa kwa sehemu moja ya kubadilisha hii, ya kuongeza ufahamu na kubadilisha mitaala ya skuli na vyuo, kuingiza wasomi weusi, kubadilisha sehemu za historia ambazo tunazozizungumzia na hivi bado havitoshi.
Nikitoa mfano labda kabla huja kwenda, wakati unakuwa ukiwa mdogo, kabla huja kwenda pengine Afrika, ulikuwa unasikia nini kuhusiana pengine na Afrika na kuhusiana na Waafrika?
Jaribu nikumbuke. Si vitu vingi kusema kweli tunapopata kujua kwa nikijaribu kukumbuka wapi nimesikia kuhusu mambo ya Kiafrika au utamaduni ya watu weusi wanavyoishi pamoja au maisha tu. Kwa mie sehemu kubwa ilikuwa muziki, ilikuwa ni muziki wa hip hop, black music. Ilikuwa sehemu kubwa kwa mie ya kusoma kuhusu hii, hivyo ni sehemu moja tu baadhi ya vitu hivi, lakini ikiwa hii si kitu chako, hupati hapa Ujerumani, hupati nafasi nyingi ya kujua kuhusu ya mambo hayo. Labda ikiwa unaenda mkahawani ya Kiafrika, labda ukienda zoo kuangalia wanyama na utaambiwa wale wanyama wanatoka nchi za Kiafrika, lakini kusema kweli hamna nafasi nyingi unapofundishwa kuhusu maisha ya nje ya Ulaya.
Na kwa watoto pengine wanakuwa vijana au unapokuwa ukiwa Ulaya, ukimwona mtu mweusi au Mwafrika, kitu cha kwanza watu wanakuwa wanafikiri nini labda pengine? Maanake najaribu kuingia kwenye ubongo wa mtu ambaye amekulia bila kufahamishwa kuhusiana na Uafrika na watu weusi.
Yeah, swala gumu kujibu kwa sababu yeah.
Najua watu wako tofauti tofauti, lakini nazungumzia
Of course, bila shaka. Yeah. Nafikiri inategemea, lazima ubadilishe kidogo, inategemea unaenda wapi, inategemea unalelewa wapi, unazaliwa wapi, hata hapa Ujerumani. Kwa mfano mimi natoka mjini ya Offenbach, mji mdogo, lakini tuna mchanganyiko kubwa kuliko sehemu zote Ujerumani. Hivyo hapa tunazoeshwa sana kuanzia kwa wadogo kuishi na watu hata wanaotambuliwa kutoka sehemu tofauti, ikiwa unataka hivyo. Hivyo hapa tumezoea sana kuishi pamoja na hamna mtu anayejua huyo ni Mjerumani kindaki, hatoki sehemu tofauti au sehemu nyingine, labda bibi yake babu yake anatoka Poland au huwezi kujua. Lakini ukienda sehemu tofauti ya Ujerumani, kwa mfano zaidi vijiji vidogo au zaidi ukienda to the former East,
Yeah.
unaweza kupata itakuwa utakabiliwa sana na nafasi ya kuona ubaguzi wa rangi zaidi au kutojua kuishi kivipi pamoja na watu wanaotoka sehemu tofauti. Hivyo ya, inategemea sana unapokwenda.
Na kama nilivyosema, hii ni swala gumu sana. Kwa nini watu wana kwa sababu kuna hiyo dhana ya kwamba watu weusi ni watu duni kuliko wazungu, sio? Kwa nini unadhani?
Unaweza kuelezea zaidi? Unamaanisha vipi?
Nasema kwa sababu ya kusema kwamba wazungu ni watu bora zaidi kuliko watu weusi. Yeah, ndio nasema hiyo dhana pengine inatoka wapi?
Aha. Hiyo dhana ya privilege ya
Yes, yeah.
inatoka wapi? Swali nzuri. Yeah, ni swali nzuri na ni lazima tuulize swala hilo na tujiulize mwenyewe kwa nini labda mimi nililelewa au nimeambiwa labda sijaambiwa, lakini nimeona nimekabiliwa hivyo tu, kufikiri mimi bora kuliko watu wengine au nina haki tofauti na watu wengine. Kwa mimi mwenyewe, kwa mimi binafsi haina maana. Sijaelewa hivyo, si hata kwa mie ni vigumu kuwafahamu watu wengine ambao wanazo fikra hizo. Lakini bila shaka wapo, na bila shaka ni kweli ikiwa hii ufahamu ya kuwa na privilege kuhusu watu wengine ipo na ni muhimu sana kuipinga.
Wewe ulivyokuwa Afrika, ulihisi kubaguliwa na Waafrika kwa njia yoyote ile?
Mimi kama mzungu?
Ndio.
Nafikiri huwezi kulingana hizo
Huo kiwango cha ubaguzi au huwezi kuita ni ubaguzi ya?
Hata haswa kiwango cha ubaguzi huwezi kulingana na mie mzungu kubaguliwa nikiwa Afrika. Imetokea bila shaka kwamba watu wananiangalia au watoto wananigusa au wanataka kujua huyo ni nani. Sijawahi, labda mtoto mdogo kijijini hajawahi kumwona mzungu maishani yake. Of course imetokea hivyo, lakini hii kwanza si ubaguzi, na ya pili huwezi kuongea kuhusu ubaguzi ya watu weupe unavyoongea kuhusu ubaguzi ya watu weusi, kwa sababu watu weupe wazungu ndo wale ambao walijenga mfumo wa siasa ya dunia ilivyokuwa katika historia, tukianza na wakati wa ukoloni, tukianza na wakati wa utumwa, ndo si watu weusi, si wa Afrika walianza na mfumo hiyo, ndo haiwezekani kulingana mifumo ya ubaguzi hivi viwili kwa maoni yangu.
Na wewe umetembea sana, umesoma sana, unapokutana pengine na wenzako ambao hawana ufahamu ambao wewe unao, unakuwa unawaambia nini na wanakuelewa
Hapa Ujerumani au?
kuhusiana na ubaguzi hapa Ujerumani?
Nikikutana na watu ambao wanafikiri kwa njia tofauti kuhusu mambo tunayoyazungumzia, haswa sasa hivi katika siku hizi na baada ya kuuawa George Floyd, kwa mie nafikiri ni muhimu sana kutokaa kimya na kusema kwamba hukubali na alichosema mtu mwingine, na kusema ikiwa unaona mtu anabaguliwa au mtu anasema kitu kinachoendesha ubaguzi wa rangi. Hivyo ndo kwa mimi mwenyewe na nafikiri ni muhimu sana kutokaa kimya na kusema unachofikiri, hata ikiwa utakuwa na majadiliano na mtu au utakuwa na hamkubaliana. Ni sawa
Kabisa. Wewe ni unafundisha sasa hivi chuo kikuu, sio? Na mwanzoni ulizungumzia kwamba pengine swala la elimu linachangia sana watu kutofahamu. Unadhani kweli wazungu au mfumo wa elimu ya wazungu uko tayari kuweka katika mitaala yao ya elimu kuweza kuzungumzia swala hili kwa usawa?
Natumaini sana iwe tayari, na mimi niko tayari. Mimi naweza, ni vigumu sana kuongea kuhusu Mfumo kwa jumla. Sina uhakika ikiwa mfumo, ikiwa watu ambao, kwa sababu mfumo sio kitu, mfumo ndio watu, si ndio?
Kabisa.
Ikiwa tunavyoongea kuhusu watu ambao wana nguvu ya kuamua watoto wetu watasoma nini au kuamua sisi walimu tunawafundisha nini. Sina uhakika ikiwa wale wote ambao wanaokaa mpaka leo katika zile sehemu ya nguvu sana ya kuamua wako tayari. Sina uhakika. Labda sifikiri wako tayari wote. Wengi wako tayari, lakini sio wote. Lakini kizazi ya kufuata na baadhi ya watu wengi ninawajua mie na ninawafanya kazi nao pamoja nao Ujerumani, London, Zanzibar, katika sehemu tofauti wako tayari na wanataka kubadilisha namna na njia ya mfumo ya elimu ambayo inayoendelea.
Unapokwenda darasani kufundisha, huwa unazungumzia kidogo masuala haya ambayo tunayaona?
Ya, jana tu. Jana tu nilikuwa nimesomesha darasa moja ni kuhusu political anthropology of childhood and youth. Hivyo ndo anthropolojia ya kisiasa kuhusu mambo ya watoto na vijana. Na nimewaambia wanafunzi wangu leo sio muhimu sana tuongee kuhusu nilivyopanga kwa wiki hii, kwa sababu sasa hivi kuna sisi sote tunajua nini iko kwenye vichwa vyetu na tunafikiri kuhusu mambo gani. Hivyo ndo leo tunachukua nafasi ya kuongea kuhusu mambo hayo, na wanafunzi wamefurahi sana tumefanya hivi, na mara moja wameanza ya kushare experience zao, na darasani wangu wako wanafunzi weusi na wanafunzi weupe wote pamoja, kuna mchanganyiko, na nafikiri imesaidia sana au imeweka mwanzo ya kuwaunga mkono watu na wanafunzi darasani labda wanaojihisi peke yao sasa hivi, au wanaojihisi hawana uhakika ikiwa wanafunzi wenzao wanawafahamu vizuri, na wanapata nafasi kama hivyo ya kuwafundisha wenzao kuhusu experience zao.
Sasa hivi kwa hiyo Ujerumani, maanake naona picha nyingi zina kwenye TV na magazeti wanaandika, na Ujerumani pia wanaifuatilia hii taarifa kama inavyoangaliwa duniani kote.
Samahani, sijasikia vizuri.
Nasema hii kifo cha George Floyd kinatangazwa sana Ujerumani na kwenyewe pia, sio?
Ndio.
Na watu wanasemaje ukizungumza pengine na rafiki zako ambao ni wazungu?
Ndio. Nikizungumza na rafiki zangu, rafiki zangu ndio rafiki zangu kwa sababu wana ufahamu inayofanana na ufahamu wangu. Ndo maana ningesema wanayazungumzia mambo hayo kwa njia inayofanana na ninavyoyaangalia mie mambo hayo. Na nikiangalia kwenye Instagram kwa mfano au Facebook, naona wengi waliojaribu kuchangia katika majadiliano, hata kuweka Black Square hii ya jana, au hata kushare information ya kuchangia katika
Well,
kuelimishana na rafiki wenzao. Na hii inanifurahisha sana nikiona watu wanajitahidi kuwa sehemu na kuchangia katika majadiliano.
Najua hili ni unadhani kuna matumaini kweli ya ubaguzi kuondoka? Kwa sababu tukitizama kinachotokea Marekani kimekuwepo kwa miaka na miaka, ni sio kwamba ni kitu kipya.
Ndio. Yeah. Yeah. Matumaini ipo na nafikiri tukiangalia Marekani sasa hivi na tunavyowaona watu wanaoandamana, wanaokuja pamoja, wanaoenda barabarani, wanaodai haki zao, wanaodai haki kwa George Floyd na wote walioathiriwa. Nafikiri tumaini kweli na ina nafasi na kufuatiliwa na nguvu ya watu kukaa pamoja. Ndo ni muhimu kutopotea tumaini, lakini pia nafahamu kuwa ni ngumu sana kuendelea na kuwa na tumaini ikiwa ulivyosema kwa miaka mingi tumeshaona mambo hayabadiliki na historia
Mi naanza napata wasiwasi sasa hivi kwa sababu nimekuwa nikiandika hizi taarifa na nikisoma kwenye mitandao ya kijamii na ninaona sasa hivi Waafrika wengi wamekasirishwa na unaona kuna chuki inaanza kujitokea kati ya watu weusi dhidi ya watu weupe.
inajirudia.
Ina maana kama ya wazungu, kwa maana kama tunaanzisha kitu kingine sasa kabla hata hatujamaliza kitu kimoja.
Kivipi?
Kusema kwamba sasa hivi kuna chuki kubwa inaanza kutokea sasa ya watu weusi wa Afrika na watu weusi dhidi ya wazungu kutokana na tukio hilo lililotokea, sio?
Yeah. Mm-hmm. Yeah, na kwa kiwango inaeleweka.
Swali langu ni kuwa kwamba tuna sasa hivi kwa mfano chuki hii ikiendelea, maanake itakapofika wakati labda ubaguzi wa wazungu kwa Waafrika umepungua, tutakuta ubaguzi wa Waafrika dhidi ya wazungu umeongezeka, kwa sababu kunakuwa taratibu sasa hivi na tunaangalia upande mmoja.
Kwa maoni yangu sio hivyo, kwa sababu ninavyoangalia mie sio kwamba watu ambao sasa hivi wana chuki, wanakasirika, wanasema wanaofikiri, wanataka kusikilizwa, wanadai haki zao, si kama wanataka kuanza kitu kibaya, si kama wanataka kuanza vita dhidi ya watu wazungu. Kwa mimi ninavyofahamu mie, ndio wanadai tu imalize hii vita dhidi ya watu weusi ambayo bado ipo.
Dr. Fay, nashukuru sana bana kwa muda wako.
Shukrani na wewe.
Nafurahi sana na kwa maoni yako na shukrani sana kwa kuweza kuzungumza na sisi, kwa sababu najua kuzungumza na mimi, kwa sababu nafahamu ni swala mwiba sana na ni swala nyeti na watu wanatizama na kuangalia kwa mitizamo yoyote wanayotizama, sio?
Ndio. Asante kwa kunipa nafasi, nimefurahi sana kuchangia.
Asante.